Pastor Gaston Sango.
Lazima uiombe kwa Mungu. Mtu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu, lazima umwambie Mungu nahitaji nini? Hekima. Kwa sababu bila hekima ndani ya maombi hamna majibu na kuelewa kama umejibiwa. Tumeshauriwa sana, tunashauriana sana. Jamani tuwe tunaomba. Jamani tuwe tunaomba. Tuishi maisha ya maombi, tuishi maisha yenye nguvu, tuishi maisha yenye uwezo, tuishi maisha yenye kutupa sisi nguvu ya kujiimarisha tena na kustawi. Ni kitu ambacho tumekuwa nacho tukiwa tunaomba, tukiwa kwenye magonjwa, tukiwa kwenye tabu. Ainisho kubwa ya maisha yetu tunakimbilia wapi? Kwenye maombi. So katikati ya yale maombi unayoweza kuyaomba ili yalete hekima, yakupe nguvu tena. Ndio maana ile 4 inasema hivi, ile 6 inasema hivi, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linaloweza kupelekwa huku na kule. Inasema anapoomba aombe kwa imani. So inaniambia kwenye maombi lazima muingie neno linaloitwa nini? Imani. So pasipokuwa imani hamna maombi. Unaomba kitu gani kama una imani? Pasipokuwa mpangilio wa maombi hauwezekani. Na ndio maana Roho wa Bwana yuko pale kutusaidia kutengeneza yale ambayo yanahitaji sisi tuyapeleke kwa Mungu. Okay, iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Roho anapokea shauku ya haja yetu, lakini hadelivery kwa Mungu kama alivyopokea. Anadelivery kwa Mungu kama vile Mungu apendavyo. Nisikilize vizuri. Tunapoomba hatujui kuomba ipasavyo. Na ndio maana Roho wa Mungu yuko mahali pale kutusaidia jinsi gani ya kujua kufanya nini? Kuomba. Kwa nini anatusaidia jinsi gani ya kujua kuomba? Kwa sababu kazi muhimu yake kubwa kwenye maombi, hachukui kile ambacho, hapeleki kile ambacho sisi tunapenda. Anapeleka kile ambacho kinahitajika kiingie hekaluni mwa Mungu, kiingie masikioni mwa Mungu, kiingie kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ndiyo system ya Roho anayoifanya kazi wakati tunaomba. So sisi tunaachilia maombi. Sisi tunaachilia maombi. Yeye anachukua kwa kadri ambavyo Mungu na utaratibu wa Mungu ulivyo. Kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kutengeneza utaratibu wa Mungu na ufanye kazi pasipokuwa Roho wa Mungu. So lazima aachilie nguvu ya sisi kama waliokeketwa, waliotengenezwa na Mungu, ili maombi yetu yafike, lazima Roho afanye kazi. Na ndio maana inasema na aombe bila shaka kwa imani, kwa sababu bila imani maombi hayana nguvu. Na ndio maana ipo simple. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani tunatarajia kitu tusichokijua, tusichokiona, lakini kwa imani tunakuwa na hayo matarajio. Na hiyo imani haiji tu hivyo, hiyo imani inakuja na chanzo. Na Biblia inasema na chanzo chake ni kusikia. Na inasikiaje? Inasikia neno la Mungu. Inasikiaje? Inasikia jambo fulani. Na ndio maana linatengeneza taswira ya imani kukubali, nimesikia lakini nimeona. Imani inakubaliana hata kama haijaona, inakupa system ya kusikia na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu zamani walikuwa hawana makamera, walikuwa hawana vitu vingi, lakini walipokuwa wakisikia sauti wanakubali. Kuna vipindi vya redio, hata hivi redio zipo, lakini kuna vipindi vya redio ambavyo zamani vilipiga miamba. Yani unasikia mahubiri kwa redio, watu wanaokoka. Hawamuona anayesema, lakini wana imani na sauti wanayoisikia na maneno yatokayo kwenye ile sauti inawapa ya kwamba unahitaji uokoke, unahitaji usimame. So imani kwetu ni kitu muhimu kuliko chochote, na ndio inayotupa sisi msingi wa kusimama na kujiimarisha tena wakati unapokuwa unaomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So inatupa nguvu ya sisi kusimama tena wakati unapokuwa unaomba, kwa sababu maombi yatokayo kwa jinsi ya imani yanakupa namna ya kuendana nayo. Na maana ukiomba kwa imani hauna shida ya kukata, hauna shida kukata maombi au ya kuogopa wakati wa kuomba. Hauna shida ya kumsikiliza mwenzako wakati wa kuomba. Hauna shida ya kutafsiri aliyoomba mwenzako kama upo kwenye maombi ya imani. Na ndio maana leo Mungu katupa kuimarisha hayo maombi yenye nguvu wakati unapoomba.
Kwa sababu ukishindwa kuyaimarisha maombi yako ili yawe na nguvu, na kuambia utapigwa. Na ndio maana kuna mifumo tofauti. Kuna mfumo wa kuombea mapepo, kuna mfumo wa kumuomba msamaha, kuna mfumo wa kujiimarisha, kuna mfumo wa kuweka kitu wakfu. Lazima ujiimarishe ili yawe na nguvu unapokuwa unaomba. Pengine unaomba lakini namna unavyoomba uko so weak, yani umeregea regea wakati unaomba. Pengine hauna discipline. Biblia inasema njoni tusemezane, kwa sababu ile discipline ya kusemezana wewe hauna. Haleluya. Hauna ile discipline. Unaingia tu nyumbani mwa Bwana, unaingia tu hekaluni, yani kama ulivyo tu. Hautengenezi mazingira, sehemu ya utulivu juu ya kumwambia Mungu, hautengenezi. Ewe mwomba Mungu atelo kweta hivi. Lazima uje na utaratibu. So tunapoangalia, tunapoimarisha nguvu ya maombi, tunapoimarisha maombi yenye nguvu ili anaweza kuzaa uwepo wake na kujiimarisha kwenye maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, lazima uelewe ndani yake unahitaji uwe na imani ambayo inayokupa nguvu ya kukuonesha kwamba unahitaji kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu unaamka tu hautengenezi mazingira. Jaribu kutengeneza nafasi ya kusemezana na nani? Na Mungu, ili haja zako na zijulikane. Zinajulikanaje? Unapayuka. Unaweza kutafsiri ulivyoomba. Hello. Kama una uwepo wa Roho Mtakatifu hauna uwezo wa kutafsiri ulivyoomba. Lakini kama una uwezo wa kutafsiri ulivyoomba, ujue kuna mapungufu yanahitajika. We are fixed. Na hapa ndio wenge tulipo, kuomba tu Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo na kushukuru. Okay, haijatukufikisha mwisho. Bado kuna kipengele, yanafikaje wakati naomba? Okay, yananipa sura gani wakati naomba? Yananipa nguvu gani wakati nikiwa naomba? Lazima hivi vitu viambatane na wewe wakati unajiimarisha. Ukishindwa kuambatana navyo, mtu wa Mungu, lazima utaanguka, utaumia. Sio tu kufungua mdomo wako, kuna discipline. Tengeneza mazingira. Wenzetu wale wa hivi, si mnawajua bwana. Akiingia msikitini anakuambia siwezi nikaingia hata miguuni michafu, anaosha mikono yake na miguu yake, anajiosa usoni, anatengeneza mazingira, ananyenyekea. Wenzetu wana bow down, wanaikaa chini, wananyenyekea. Hello? Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wanajua tunaenda mahali patakatifu, ndo kwao. Haleluya. Sisi tunapoingia kwenye maombi hatuna discipline, hatuna mifumo ile ya kuonesha kwamba wanaomba, hatuna mifumo ile ya kuonesha kwamba okay, tumeketi, mioyo yetu imeambatana na yale maombi, kwa sababu ndio kitu kikubwa. Umeambatana na muda, umeambatana na nafasi na muda rahisi. Usipojua neno halina nguvu. Ndio maana tulianza na nguvu iliyo ndani ya neno. Na unaposhindwa kuimarisha mifumo yako ya maombi ni vigumu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lazima tuwe na mifumo ya kuomba. Hatumwombe Mungu. Unajua tumekuwa wavivu wa kuomba kuliko kila kitu. Tumekuwa wavivu wa kuomba. Biblia inasema hivi pale pale, narudilia pale pale. Inasema hivi, ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na kule. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu aombaye na mashaka, Biblia inasema asizani kama atapokea kitu kwa nani? Kwa Mungu. Okay, tuingie kwenye mfumo huu. Ndani yako una maumivu, ndani yako una matatizo. Hello? Unapoenda kwenye maombi, moyo wako haukuambii kama yatajibiwa. Unaomba kwa sababu unahalalisha kuomba, lakini ndani yako una vita inakwambia acha kuomba, hautajibiwa, Mungu hatakusikia, amefunga muda mrefu, usisikie, usifocus. Kuna wakati unapitia kwenye kipindi hicho.
Na kinachosababisha usiende kwa sababu mashaka uliyoyaingiza kwenye imani lako inampa ile Roho Mtakatifu namna ya, inampa ugumu namna ya kuchukua mafaili kwako na kuyatengeneza ili yaende mahali yanapohitajika na yafanyiwe kazi. Unampa nguvu, unamvunja moyo, haelewi. Yaani akiingia kwenye madhabahu yako anakuta hakuna kinachoimarisha kwamba imani ipo, bali anakuta mashaka itokanayo kwa jinsi ya maumivu. Inakwambia achana na hivi kwa sababu hautaelewa. Achana na hivi kwa sababu kesho ni ngumu. Achana na hivi, umeanza kumwomba muda mrefu hajakujibu. Shida sio kwamba hajakujibu. Shida umefanyia utaratibu gani ili Mungu aachilie kibali cha kukujibu. Kama Roho Mtakatifu msaidizi wa kutusaidia kuomba hapati nafasi ya kuchukua mafaili kwako, na kuambia utasubiri majibu, utachoka. Kwa sababu akija kuchukua mafaili ya shida yako anakuta mashaka yamejaa, ataanza kushughulika na mashaka kuliko kubeba kile ambacho wewe unafanya nini, unakihitaji kiende mahali husika. So unamkuta unaomba, lakini ndani yako unaona unapigana na kitu kinapigana na mashaka kuliko yale majibu yatoke. Roho wa Bwana anaanza kushughulikia mashaka. Ndio maana mwenyewe unajihisi, mbona mimi kama moyo wangu una mashaka? Mara unajisikia kinapenda hauelewi nimeanzia wapi, hauelewi nitaishia wapi. Shida ni nini? Sio Roho Mtakatifu, shida ni wewe. Mazingira uliyoyatengeneza ndani yako hayakupi kibali cha kudeliver shida zako. Sisi tunaomba, lakini mazingira ya uombaji, moyo umeamini, mashaka yamebeba. Ndio maana imesema hawatapata taji, hautapata unalolihitaji ile saba, hautapata kwa sababu haitawezekana. Imani utakuwa umeiondoa, na imani bila kwenye maombi ukiiondoa hauna kazi. Yaani wewe ni kama kakanchape. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie baadhi ya vitu. Nisaidie huko. Twende kipengele cha pili. Kipengele cha pili. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi kwenye Mathayo ile 7-7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kuna vitu hivi vitu vitatu ambavyo vipo kwenye hapa wainisho hapa. Inasema ombeni nanyi mtapewa. Yaani tunapoomba tunapewa, na tusipoomba hatupewi. Lazima hiki kieleweke. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana unapoomba lazima upewe kile unachokiomba. Unapobisha lazima ufunguliwe kile unachohitajika upewe. Kwa sababu kama hujafanya hivi si vyepesi Mungu kukusikia. Watu wa Mungu, tumekuwa wavivu wa kuomba. Tumekuwa wavivu wasiojua, yaani hatuelewi mifumo ya kuomba inasemaje. Biblia inasema, hata nipasome pale vizuri. Biblia yangu inasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaona. Bisheni, gonga mlango, nanyi mtafunguliwa. Acha niweke hapa vizuri. Acha niweke hapa vizuri. Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili kumpa Mungu shida zetu, haja zetu. Tunaomba ili kumshukuru Mungu. Tunaomba ili kumwabudu Mungu, kumpa Mungu heshima. Tunaomba ili kujitoa kwenye vifungo. Tunaomba ili kujiimarisha na kuwa na nguvu yenye uimara isiyokuwa ya kawaida. Unaomba kwa sababu Mungu akutoe kwenye matatizo. Unaomba kwa sababu Mungu akutoe kwenye magonjwa. Unaomba kwa sababu Mungu akutoe kwenye shida. So Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Kiainisho cha kuomba ni kwamba tuna uhalali wa kile kinachoombwa. Kwa sababu tunajua tunaomba kwa sababu tutapewa. Auombi kwa sababu haujui kama utapewa. Unaomba kwa sababu unajua nitafanya nini? Nitapewa. Wengi hawezi ukaomba maombi naomba kwa sababu nitapewa, na kama imani haina nguvu. Kinachokwambia omba utapewa, Ile kupewa linatokana kwa jinsi ya nini? Ya imani. Inakuhakikishia kwamba unachokiomba ndicho unachofanya nini? Utakachopewa. Alafu unapotafuta ndicho utakao nini? Utakachopewa. Na unapobisha mlango lazima utafunguliwa. Lakini kinachompa vyote hivi nguvu ni nini? Ni imani iliyo ndani ya mtu inaokizana na mashaka. Kwa sababu mashaka yatakwambia hutapewa. Itakukumbusha. Ukikataa inakwambia fungua Biblia yako. Inakwambia unaangalia kwenye neno hivi. Kwambia umeona pale wenzako waliomba wakakoma, mbingu ikafungwa. So na wewe hata ukiomba mbingu imefunga. Mungu aongee na watu siku hizi. Ndio tunaposema. Kama Mungu aongee na watu siku hizi, hilo ni neno la nini? Ya kwamba acheni hivi, Mungu alikuwa anasema na watu zamani, leo hasemi na watu. Hello. Na ndio sauti inayotutoa kwenye misingi ya maombi. Na ndio sauti inayotutoa kwenye mapenzi ya Mungu wakati tunaomba. Na ndio sauti inayoturudisha nyuma, kwa sababu usipoliangalia hili ni vigumu kuelewa Mungu unazungumza naye kitu gani. So unapoimarisha nguvu ya maombi, lazima uelewe naimarisha pahali pangu mimi, sio pahali pa mtu mwingine. Yaani najitoa kutoka hapa kwenda kwenye kipaumbele kingine, kwenda kwenye nafasi nyingine. Kwa maana kama limit yangu ilikuwa ni hapa, nahitaji kujiimarisha ili limit yangu iwe kubwa kuliko jana. Haleluya. Haleluya. Sinaimarisha, najiimarisha, najikusanyia nguvu kubwa ili ninapoingia kwenye maombi niwe na mamlaka, niwe na uwezo, nisikose kitu kwenye chumba changu cha maombi. Lazima nijiwekee nafasi ya kujiimarisha ili niwe na nguvu. Sasa unaposhindwa kujiimarisha ni vigumu kujua msingi na majibu yaliyokuja ndani ya maombi. Nipe jambo lingine. Unapokuwa unaomba, mtu wa Mungu, omba kwa imani, sio kwa mashaka. Unapokuwa unaomba, omba kwa imani, sio kwa mashaka. Omba kwa imani, sio kwa nini? Kwa mashaka. Maana unapoomba kwa mashaka unafeli. Omba kwa imani, sio kwa mashaka. Si unaomba Mungu kama vile haujali hivi. Yaani akili yako haipo kwenye maombi, mawazo yako hayapo kwenye maombi, mifumo yako haipo kwenye maombi, fikra zako hazipo kwenye maombi. Utamuomba Mungu awapi na akujibu? Okay, sawa. Napita kwenye kipindi kigumu. Okay, it's okay. Napita kwenye kipindi kigumu. Atakayenisaidia kwenye kipindi hiki ni nani? Ukiweka mashaka yako, ukiweka umimi wako mbele ya maombi ya kumwomba Mungu, atakayekusaidia kwenye kipindi chako ni nani? Sisi tutakushauri, tutakwambia tutakusaidia kuomba, sasa tunakusaidia, lakini atakayebeba faili ya kusaidiwa ni wewe. So lazima ujiimarishe mwenyewe. Ujipe nguvu ya kwamba mimi ndani yangu nimekataa mashaka, ndani yangu nimekataa hivi, ndani yangu nimekataa hivi. Kuna vitu vya msingi na vihitaji ili nijiimarishe. Sio tu kwa sababu tunaomba. Kuomba kwa imani inaashiria nguvu iliyokuwa ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, sasa hayo ni maombi gani ya imani? Haleluya. Hayo ni maombi gani ya imani? Kwa sababu yale tunayoomba sio maombi. Unaomba maombi ya kweli, lakini maombi ya imani yanaendana na viashiria. Haleluya. Haleluya. Acha nikupe mfano. Upo ukifanya haya maombi, niliingia mimi, nilikaa kwenye zamu. Sijaenda kwa fundi. Enda kwa fundi. Haleluya. Sijaenda kwa fundi. Nilichokifanya, niliingia nikatoka kwanza, nikamwambia Mande Bwana naenda kazini. Nikafika njiani, roho inaniambia rudia nyumbani. Nikamwambia nitarudia, nikarudia nyumbani. Nilivyorudia nyumbani nikaenda kula, tukalala. Mimi nikakataa kulala. Nikaenda kwenye chumba kingine. Haleluya. Nikamwambia Bwana, nakuja mbele yako.
Kwa mamlaka, sio kwa ombi. Na siombi na sitaambiwa niombe na mtu. Yaani nakuja kwa mamlaka juu ya hili. Sijaenda leo kwa sababu kesho nitaingia bila kwenda kwa fundi. Nilichokifanya, nilitoka mwangu na saa 5 saa 6 usiku, nikasema kama walikuja usiku napigana nao wapi? Usiku. Kama walikuja mchana tunapigana mchana. Nilivyotoka mimi nilienda nikaiamuru ile gari katika jina la Yesu Kristo. Kama tumekuhangaikia Bwana, kuanzia sasa hivi, kama hizi injini wanadamu ndio wanatengeneza, ya kwangu mimi nimeiamuru bila uoga. Kesho nawasha kitu naingia wapi? Zizini. Lazima kiwezekane. Kama kichaa nazunguka sema, na anga hii yote nimeikanyaga, maana nimeifunga kila mahali ninapopita, nimepafunga kwa damu ya Yesu Kristo. Hii ni gari mpya, sio gari ya zamani. Hii ni gari ambayo haijafunguliwa, haijatengenezwa. Mimi nimeiamuru leo, na kila system inayokuja kwa kila wiki mimi nimeifunga. Nikaacha. Nikaenda ndani nikatengeneza chai, nikakunywa. Nilikuwa sijala, nikakunywa. Ndio nilipokuwa naandaa hii somo, ghafla nikapata hii somo, maombi yenye nguvu, kuimarisha maombi yenye nguvu. Namwambia Mungu, sitoiwasha hadi asubuhi. Hello. Nasema lazima Saturday nifanye nini? Niingie. Yaani kama havijawezekana kwangu vitawezekana. Ikafika Saturday nikamwambia mama, pigie mama Wili. Mimi ndo nimwambia mama, mwambie leo wao waombe huko. Gari imefanya nini? Imeharibika. Sisi tulikuwa kwenye matengenezo ya kiroho juu ya gari isimame. Ndio maana hatukukuja. Mimi nikakataa, nikasema mimi nitajifungia huku mimi mwenyewe. Okay, kilichofanyika ni kipi? Maombi yenye imani ya nguvu. Unapoomba kwa imani sio na mashaka, mtu wa Mungu. Ukiomba na mashaka unampa adui nafasi. Hakuna askari anayeenda vitani na anaogopa. Hakuna askari anayeenda vitani na una paralyze. Ukienda una paralyze, wataona kilichokuwa ndani yako. Hofu yako itaimarisha nguvu zako ni chache. Lazima uangalie nguvu zako zimeendana na imani yako ikoje, kwa sababu imani inakutafsiri nguvu iliyokuwa ndani yako, inaimarisha Mungu unayemtegemea ni nani. Haimarishi mashaka yako, inakwambia Mungu ninayetembea naye ni Mungu aliye hai, na kama itawezekana, ikiwezekana kwao, kwangu itafanya nini? Itawezekana. So sitaikaa hapa, bali nitastawi tena. Haijalishi yalifungwa, lakini kwa jinsi ya maombi ya imani bila mashaka inakutoa mahali ulipokwama, inakuinua kama chemchemi hivi. Wanabaki wanakushangaa, ameinukaje tena? Utakachowaambia hamjui, nina yule mchawi wa wachawi, nina Mungu wa miungu, nina Mungu aliye hai. Oh Adonai, El Shaddai, Mungu pamoja nasi, Elohim, natembea naye Jehova, ile Jehova Shama ambaye hajawahi kushindwa. Kwenye matatizo yangu amekuwa kipaumbele, kwenye safari yangu amekuwa kipaumbele, kwenye nyumba yangu amekuwa kipaumbele. Sina mashaka na kitu chochote, nikiwa na Yesu yatosha. Sina mashaka na habari yoyote, nikiwa na Yesu yatosha. Sina shida na jambo lolote, nikiwa na Yesu yatosha. Maana yeye atanilinda, maana yeye atanihifadhi, maana yeye atanipa nguvu, maana yeye atanivisha, maana yeye atanipa mavazi. Tutakula, hatutalala njaa, tutasimama, hatutavunjika tena, tutaendelea kustawi, maana niliye naye ni mkubwa kuliko chochote.
Hakika. Hallelujah.
Lazima uombe kwa imani, usiombe kwa mashaka. Ukiomba kwa imani unafungua nguvu iliyokuwa ndani yako. Wengi hatujui nguvu ambazo tumezibeba, tunajidharau bure. Unapojidharau unaahirisha nguvu iliyokuwa ndani yako. Lakini unaposimama, hata kama sema yule yuko hivi, unaelewa uhusiano wako na Mungu. Jiambie, waliyemdharau, waliyemuona hafai, Leo kafaa. Wakikusumbua ambie mwandaeni mwana kondoo ambaye hajapandwa na mtu, nitaingia naye mimi Yerusalemu, na watasikia Yesu ameingia tauni. So wakisema mbona yuko hivi, mwambie nimeingia tauni na Yesu. Maana kwenye faili hawakuoni, kwenye mifumo hawakuoni, lakini wanashangaa unaimarika imarika, unastawi stawi, unastawi stawi. Amekujaje huyu? Watasema mganga wake mpya ni yupi? Mwambie mimi sina mganga mwingine, ni aliyeumba mbingu na nchi ndio ameniimarisha. Watasema hapana, si kwa bure, amejiimarisha tena. Kuna mahali ameenda, waambie sijaenda popote, sijamjua yoyote, lakini niliye naye ni mkubwa kuliko waganga. Ameniimarisha tena, amenitoa kwenye mifumo yao, amenipa nguvu ya kuimarika. Unaomba kwa imani. Sasa wewe uko kwenye tatizo unaomba kama upendi vile, umechoka, unanichokea nani? Matatizo hayatachoka, shida hazichoki. Na unapochoka ndio furaha yao. Choka tu, utaona furaha yao. Simama stawi, utaona jinsi atakavyokuja. Lazima uombe kwa imani kama ishara ya kupewa kile kinachohitajika kufanya nini? Kuomba. Biblia inasema asiombe kwa mashaka, asio kama mawimbi ya bahari yanayopelekwa huku, yanayopelekwa na huku. Uombe kwa imani ili upate kile ambacho Mungu amekuandalia. Mtu wa Mungu, Biblia inasema furahi unapoingia kwenye majaribu, maana Mungu hawezi akakupa kitu kisipokuwa sawasawa na imani yako. Unachokipewa unakimudu. Ukiona umepewa kitu ni kizito, elewa Mungu anajua ndani yako umefanya nini, una uwezo wa kukimudu. Sasa ukiacha kikuzoea, ujue umekipa nafasi na nguvu ya kukuimarika tena. Cha kufanya ni kipi unapoomba maombi kama haya? Wewe uwe kama askari. Hatujiiti maaskari wa Bwana kwa sababu tu tunajua kuomba kama vile tuko kwenye switi. Sio pipi. Wewe ni askari. Hakuna askari anayeongea na wewe kama anaongea na mtoto mdogo. Lazima akupe amri. Yo, kandana ase, kandana likolo. Unasimama unaikaa chini, hamna mchezo. Alafu anakuimarisha, haya simama, unasimama. Ndio askari, na wewe ni askari wa Bwana. Unaogopa kitu gani? Ukiona yamekuja unasema naingia vitani. Kama wamenigusa mimi nimefundishwa na Bwana. Biblia inasema nini? Ashukuriwe Bwana ifundishe mikono yangu kupigana nini? Vita. Hamna vita bila kufundishwa. Wao umefundishwa kiroho au wamefundishwa kidunia. Hawataweza kupigana na wewe. Mungu akishaingia kwenye hivi vita vyako, utaenda kama Daudi, nitapigana na wewe kwa jina la nani? La Mungu wangu. Usipigane kama ulivyo. Shida ni nini? Unapoomba una mashaka. Jambo la pili, jambo lingine ili kuimarisha, omba kulingana na mapenzi ya Mungu. Usiombe kulingana na mashida ulio nayo. Omba kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Unapoomba usiombe kwa utashi wa mawazo yako. Wengi tunafanya mistake wakati tunaomba. Wengi tunafanya mistake ya kuomba kulingana na mawazo yetu. Mtu wa Mungu, ukiomba kulingana na mawazo yako una shida. Lakini ukiomba kulingana na mapenzi ya Mungu lazima utawini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uombe kulingana na mapenzi ya Mungu. Usipoomba kulingana na mapenzi ya Mungu, hamna litakalowezekana na hamna utakaloliweza, kwa sababu ndani yako ompe Mungu nafasi. Walio wengi tunafanya mistake hii. Tunapoingia kwenye maombi, sisi tunajua tu maombi tu tunaombaga, lakini hatuombi kwa mapenzi ya Mungu. Lazima utengeneze nafasi ya kumweka Mungu mbele kwenye mapenzi, kwenye maombi yako, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wivu. Mungu wetu ana wivu sana. Sasa hautamwambia Mungu usikuwe na wivu, na yeye anajua walipokutoa. So Mungu ana wivu na wewe. Ukiomba kwa mawazo yako wewe, ujue unamuima Mungu nafasi. Hello? Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi katika Yohana wa kwanza ule. Yohana wa kwanza ile 5 tunaenda 14. Biblia yangu inasema hivi. Inasema hivi. Nao ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Inasema na huu ndio ujasiri tulio nao, tukiomba kitu kwa mapenzi yake atatusikia. Na nukuu neno ujasiri. Unapataje ujasiri bila imani? Lazima imani iwe ndani. Na huu ndio ujasiri. Yaani naomba kwa sababu najua atanisikia na atanijibu.
Kwa sababu usipofanya hivi utakuwa na shida. Hauji ujasiri kwa sababu tu umeketi unakufuata. Lazima ujue misingi ya kuomba ili Mungu ajitwalie nafasi ndani yako. Muombe Mungu kwa mapenzi, omba kwa kulingana na mapenzi ya Mungu, sio wewe. Mtu wa Mungu, ukiomba kulingana na yako utamaliza kila mtu. Utamaliza kutaja kila mtu. Utaongea kuhusu kila mtu. Utamsema kila mtu. Inakupa faida? Haikupi. Lakini ukiomba kulingana na mapenzi ya Mungu, atamwamuru Roho Mtakatifu mfundishe namna ya kuingia madhabahuni pangu. Roho wa Bwana ataingia ndani yako. Anakwambia leta mafaili yako, usipindue pindue mafaili. Anakwambia huyu Mungu mimi namjua na najua anavipendavyo, mbingu najua ivipendavyo, na haya maombi yako nayaona kama yamemwegemea mtu, yatoe. Kwa sababu una shida hivi, Mungu anajua shida yako, lakini omba kwa namna hii. Unashangaa ghafla ulikuja na kusudia nini tena kanisa nitaombea hitaji fulani. Mungu anakwambia au usiombe, mwambie Mungu nakushukuru kwa kila jambo. Na unashangaa Roho Mtakatifu anakuandalia mambo ya kuomba, ya kumshukuru Mungu. Ghafla hata kama hujui kipengele kwenye Biblia unashangaa, ahimidiwe Bwana aliye hai. Heri mtu yule asiyeketi kando kando ya wasio haki. Mimi ni mwenye haki, Mungu ameniimarisha na kutukuza kwa uweza wako, maana Mungu umenipa fadhili. Niseme nini, nikupe nini kwa mapenzi yako? Tazama ulivyoniumba. Hata kama napita kwenye mambo magumu, lakini bado wewe ni Mungu wangu. Na kuona na kutazamia. Hautakuja kwenye yale misingi ya kwamba calm down. Unashindana nao kwa mwili watakuweza, shindana nao kwa roho. Ukishindana nao kwa mwili basi umejiweka sadaka na nguvu zako ni chache. Usikuwe kama askari yule azimia siku ya shida, ujue. Na nguvu zako ni chache. Utaingia kwenye hivyo vita utajikuta umefeli, utajikuta umeparalyze na ujui. Biblia inasema hivi kwenye kitabu kile cha Mathayo 39, Mathayo 39, nasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kinifanye nini? Kiniepuke. Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Najua kwa nini Yesu alisema lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe, kwa sababu sihitaji niwe mwenye haki. Sihitaji nikuamuru Mungu ufanye vile ninavyopenda, wala sihitaji nikufundishe unavyopenda, lakini mwili wangu unakataa maumivu, bora hiki kinipite. Na ukiona umefika kwenye hali hiyo ambayo Yesu alifikia, ujue umefika kwenye kikomo, umefika hali ya mwisho. Sasa una nafasi ya kutokufikia huko. Kama tumejifunza kwa Yesu, una nafasi ya kutokufika huko. Kwa sababu Mungu wetu si hatendi vile vile sisi tunavyowaza. Mungu anatenda tofauti na vile tunavyofikiria. Yaani anamwambia ikiwezekana kikombe hiki kinipite, si kwa mapenzi yangu, bali upendavyo wewe. So unaomba kulingana na vile Mungu anavyofanya nini? Anavyopenda. Si unavyopenda. Jambo lingine. Ndani ya hii kuomba kama Mungu apendavyo, na ndani ya maombi yenye nguvu lazima mna matunda. So maombi usiniambie hayana matunda. Maombi ndio ya kwanza kuwa na matunda. Nimeweka tu baadhi, tunda moja tu baadhi. Maombi yana matunda, matunda ya maombi. Ndani ya haya matunda ya maombi mna hekima na uelewa. Ni baadhi, tumechukua tu haya matunda mawili. Maombi yana matunda mengi, lakini ndani ya matunda ya maombi mna nini? Mna hekima na mna kuelewa. Biblia imesemaje wakati wa kitabu kile cha Yakobo 1, Yakobo 1, Yakobo 1:5. Nasoma kwa jina la Yesu, twende tumalize. Yakobo 1:5. Biblia inasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe nani? Dua kwa Mungu, ambaye kwa ukarimu wake hakemei naye atapewa. Hakemei naye atafanya nini? Atapewa. Lakini akipungukiwa atapata nini? Hekima. So matunda mojawapo, tunda mojawapo ya maombi ni hekima na uelewa. Ni nyingi sana, lakini nimechukua hizi mbili kwa mahsusi kabisa, kwa sababu uelewa unakupa ufahamu kutoka kwa Mungu.
Uelewa unakupa ufahamu kutoka. Tunafundisha hapa, kuna ambao hataelewa, kuna ambao watatoka hapa wajui kama leo tulifundisha nini. So Methali inasema hivi, Methali 2:6. 2:6 inasema hivi: kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. So tunda mojawapo ya maombi ni uelewa, ufahamu unakuja ndani yako. Unaelewa ninachokiomba kinamaanisha kitu gani. Unaelewa ninachotembea nacho kinamaanisha kitu gani. Unaelewa mifumo ya maisha yangu anamaanisha kitu gani. Usipoelewa mojawapo ya jambo hili, ni vigumu kuwa na hekima wakati wa discipline ya kuomba. Na ndio maana wengi una uwezo wa kupayuka. Ukipayuka payuka, na ndivyo atakavyoenda kupayuka. Lazima yawe na hekima, yawe na mpangilio. Kinachokuja cha pili, unakuwa na maarifa ya kufahamu unachokiomba nini. Una maarifa ya kufahamu nimejibiwa, sijajibiwa. Yanakuja hapa. Biblia inasemaje? Inasema kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. So hekima hujipi mwenyewe. Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Sasa ukiona mtu yani kila anachokiongea yeye ndani yake anaharibu, ujue hiki kipengele hana. Ujue mtu akileta kila point, ujue ndani yake hana msimamo, hana msingi. Unajua hivi amesemaje? Ameongea dakika 10 lakini unajua amesemaje? Wewe umemuelewa. Ujue ndani yake hana hiki. Hiyo hekima na uelewa havipo. Hekima haiendi bila uelewa. Uelewa unaenda na hekima. Kwa sababu bila maarifa hautaelewa na hekima itafanya kazi. So maarifa yanasimama ili hekima ijiimarishe. Na hekima inasimama ili maarifa yatengeneze njia. Jiulize sasa, una maarifa? Hekima ipo? Na kama ni hekima, mbona umefungua mafaili ukayaweka hadi watu wengine, masani ya watu ukaharibu? Kwa sababu mwenye hekima hawezi akaharibu sani za watu. Mwenye hekima hawezi akaingia kwenye asivyovijua. Mwenye hekima haingiagi ovyo ovyo, kwa sababu ndani yake ana maarifa, anauelewa. Ukiwa umeokoka wewe si mwelewa, mafaili hata utaharibu vya watu. Ukienda kwenye ofisi za watu hujaambiwa ikaa chini, umeanza kuikaa chini. Come on. Lazima mtu akwambie ikaa chini. Au ukiona akwambie, mwambie naweza nikaikaa chini. Ndio utaratibu. So unafika tu kare ni ofisi unaikala. Nimekwambia uikae. Sasa kiti kikiwa kimeharibika, ukikaa umeanguka. Lazima uwe na ka discipline, ka hekima na uwe na ka discipline. Naenda kwenye ofisi ya watu. Okay, kuna mifumo ya kuongea kwenye ofisi ya watu. Hautaingia kwenye ofisi ya watu unacheka cheka na mnaye kupa interview, mwenye ofisi acheki. Lazima utulize, hata kama ucheki unachokiona na tabasamu na wewe unatabasamu tabasamu, hata kama vinakuumiza. Lakini ukifika kwenye ofisi ya watu, hai, mimi nikija hapa, huyu ni kazuzu huyu. Utaharibu. So hekima inafanyika na ina nguvu. Ina nguvu ya kuimarishwa na maarifa. Kwa mujibu wa Methali 2:6. Ukishindwa hili, maarifa hayana nafasi. Haleluya. Haleluya. Ikiwa kwa kuwa mwana huwapa watu hekima. So Mungu anatupa namna ya kuishi, namna ya kusimama, namna ya kuongea, namna ya kufanya. Unajua mwili wa mwanadamu una vipengele vingi. Nitumie mfano huu tu. Mwili unaitwa ni mtu, lakini kuna macho, kuna miguu, kuna meno, kuna masikio, kuna bubu, kuna hivi, kuna nywele, kuna kila kitu. Hello? Vyote vinaitwa ni vimeunganishwa vikatengenezwa ni mtu. Lakini kila kitu kinafanya kazi kwa mfumo wake. Nielewe vizuri. Kila kitu kinafanya kazi kwa mfumo wake. Haleluya. Acha nikupe mfano. Tukiangalia kule tunaona, hebu nitafutie rangi nyeupe. Sote tunaona rangi nyeupe. Hello? Tunaiona rangi nyeupe? Okay. Niangalie sasa. Usiangalie kule. Katika ile rangi nyeupe, naona hiyo kwa sababu mmeiona sana. Okay, acha nitumie hii. Siangalia huku, nitafutie njano, rangi ya John. Ndio hii hapa. Mama Sara, kwenye hili umeona rangi ya black? Okay, umeona rangi ya blue?
Okay, nikuulize swali nyingine. Umeona rangi ya vert? Kwa sababu usiangalie kule, uniangalie. Vert iko. Vert iko eh? Una uhakika vert iko? Okay, naweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sinaweka hapa. Hebu kila mtu atafute macho yako tu, itafute rangi ya rouge.
Mbele yako.
Unaiona? Macho yako yameelekea kwa rouge tu, yameelekea kote.
Yameelekea kote, ukachagua moja.
Anasema uchague. Uchague, macho yako tu yaende kwa rouge.
Yametafuta rouge tu.
Yametafuta rouge tu. Si ndio hivi? Nikisema tafuta kote ndo macho yanaenda kutafuta vyote. Lakini limetoka tafuta rouge, macho yako yameenda tu straight kwa nini? Kwa rouge. Macho yalivyoelekeza kwa rouge, ya kuona white, ya kuona yaliona tu rouge, anahitajika afanye nini? Haonekani. Sijui kama naeleweka vizuri. Ukiniambia hapa tugeuze tafuta white, macho yataendana na kile ambacho akili itaendana kile ambacho ameambiwa anatafuta. Hapa anamwambia macho tafuta white, au usitafute rangi nyingine, na macho itaenda straight kwenye white. Ukimwambia kuna rangi ngapi, ndo anaanza okay, kuna hii, kuna hii, kuna wengine wanahesabu. Okay, ninachopenda kumaanisha nini? Mwili wa mwanadamu ndivyo ulivyo. Unafanya kazi kulingana na assignment iliyokuwa mezani. Ni kitu kipi? Maisha ya maombi yanafanya kazi kulingana na yanayohitajika yaombwe. Usiende kuomba kitu kisichoamuriwa kuomba. Omba kinachohitajika kufanya nini? Kuomba. Sio ombe sadaka unaanza kubariki watu waliokuwa nyumbani, una matatizo. Funga ibada unaanza maombi ya kufungua ibada, una matatizo. Lazima uombe kile kinachowezekana, lakini kienende na ufahamu. Ufahamu wako unakuamuru kitu gani cha kufanya. Ufahamu wako unakupa kitu gani cha kwenda nacho. Lakini hekima iwe ndani ya kuorganize kila kitu. Ukikosa hekima hakuna kinachowezekana. Nipe jambo lingine, twende mbio papa, tumalize. Jambo lingine, unapoomba lazima ujibiwe kujibiwa kwa maombi utukufu wa Mungu. Unapokuwa unaomba lazima ndani yako muwe neno kujibiwa. Nijibiwe, nitajibuaje? Swali kubwa hapa ni nitajuaje kama ni maombi yangu yamejibiwa? Lakini katika yale kujibiwa kwako lazima utukufu wa Mungu uwe ndani. Hii inaniambia nini? Yakijibiwa tofauti na upendavyo, yakijibiwa tofauti na upendavyo, lazima utukufu wa Mungu uonekane. Yakijibiwa sawasawa na vile upendavyo, lazima utukufu wa Mungu ufanye nini? Uonekane. Mungu anatujibu ili tutukuzwe, ili atukuzwe. Mungu hakujibu ili asitukuzwe, kwa sababu Mungu anapenda sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda akikujibu asikie unatoa testimony, unamwaibisha shetani ili watu wajue Mungu amefanya. Hello? Sasa amejibu. Na akishajibu, wewe unafikiri afanye kitu gani? Akuwe wewe. Wewe tu hapa kufanya kitu kadogo. Unapenda watu wote wajue. Sasa Mungu akose kuwa na hivyo. Tusome neno pale, twende kwenye tamati. Biblia inasema hivi, ile 13 14 inasema hivi. Inasema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe. 13 na mwe mnaona kule, amuoni eh? Uzumu tu hapo chini, uzumu alafu wataona. Just zoom. Hivyo amuoni? Mnaona? Biblia inasema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba yangu, ili Baba atukuzwe kwa nani? Ndani ya Mwana. Ile 14 inasema hivi, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. So ukiomba lolote kwa jina la Mungu atafanya nini? Atalifanya. Kwa nini wewe kwenye maombi unashindwa kuomba kwa jina la Mwana? Unamweka Yesu Kristo ndani ya maombi.
Alafu unapoweka Yesu Kristo ndani ya maombi, kwa kila lolote tunaloliomba lazima litafanikiwa. Yesu yupo ndani. Na unaliomba kwa sababu Mungu anahitaji umuombe kwa jina lake, sio kwa Mungu mwingine. Na Mungu anapenda unapomuomba lazima uje unamuomba kwa imani ya kwamba atafanya. Ndio maana Yesu anangoja kusema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya nini? Ya Mwana. Na ile 14 anasema, na mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa nini nitalifanya? Kwa sababu kama Mungu aishivyo na mmeomba kwa haki, kwa nini nikunyime? Lazima nitalifanya kwa sababu Mungu atukuzwe, Mungu apate sifa, na ndani ya hayo majibu ya maombi ili Mungu apate utukufu. Sasa ukiona unaomba umepata maombi lakini haoni utashi wa Mungu, ujue majibu uliyopewa ni feki. Pengine umepewa tu cha kukutuliza lakini haujapewa haja. Sasa nitapataje haja ili nimfurahishe Mungu? Hebu keti kwenye maombi yaliyo na nguvu, uimarishe mifumo yako ya maombi ili Mungu ajipatie nafasi. Imarisha mifumo yako ili Mungu apate nafasi ya kukuona ndani wewe ni nani, umebeba nini. Umeshajua nikiomba kwa jina la Yesu nitajibiwa. Kwenye maombi yako unamtaja Yesu mwanzo na unamtaja Yesu sehemu ya kukemea, lakini haujaomba kumporoa Yesu. Hello. Na wengine hawamuombi, wanasema Baba nakutukuza tu, Baba nakutukuza tu, Baba nakutukuza tu, sawa, Baba nakutukuza, Baba uli hai nakutukuza, sawa, Baba, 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 Baba. Yesu yuko wapi? Lazima umtafute. Kiomba kwa jina langu nitafanya. So Mungu anahitaji sifa ndani ya majibu. Una majibu lakini haujui, na Mungu anasubiri sifa ndani ya hayo majibu.